Mtoto wa kike kama hajaolewa kichwa chake ni baba yake. Siku akiolewa kichwa chake ni mume wake. Kichwa cha nyumba yako ni mume wako. The moment you put yourself under someone, from that moment decision zako, hata kama unasema mimi ameniachia niamue mwenyewe, trust me, wewe huna kichwa. So you should know, wewe huwazi tena kutumia kichwa chako. Somebody else is influencing the way you think. Kuna mtu mmoja anashawishi namna yako ya kuwaza. So you should really know ni nani anastahili kupewa nafasi ya kukaa juu ya shingo aongoze kiwiliwili chako. Kiwiliwili, kichwa hakitembei bila kiwiliwili, si unajua?
Yes.
Lakini kiwiliwili hakiendi kichwa kusikotaka. Kiwiliwili ndio kina miguu. Kwa maana yake all your potentials, all your ideas, all your brain, all your intelligence, you are submitting it under a man. Now imagine, look at that guy that you are submitting your faith under. Look at him. Mwangalie, yaani umekaa hapa kanisani, think of him. Kwa sababu hata sasa hivi hujui kama kaenda kanisani au hajaenda. You are not sure kama ana mchungaji au hana. You are not sure. Wangapi humu mabinti zetu wana uwezo wa kuwa na hiyo standing ya kusema hivi, he is a good man with a good character, ni mtu mzuri na tabia njema, but the way I look at the faith, imani yake, vitu wanavyoviamini na kitu ninachokiamini havifanani, for that matter. So when you lose your faith because of a boyfriend, because of a girlfriend, you should know what you are really losing. Unapo icompromise imani yako, unapoichuja imani yako ili kufiti ni emotion zako, ni vizuri ukajua what are you dealing with.